Maisha tunayowaziwa na watu. Nirudie tena, tungeishi maisha tunayowaziwa na watu, sio tunayowaziwa na Mungu. Wewe mwambie mwenzako hata hapo ulipofikia usingefika. Mwambie mwenzio hata hapo ulipofika wewe usingefika. Kama tungeishi maisha tunayowaziwa na watu. Hivi tulivyo ni maisha tunayowaziwa na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tungeishi maisha tunayowaziwa na watu, hakuna mmoja wetu angefikia hapo alipofikia. Hapo alipofika hapo ni kwa sababu ya Mungu. Ungekuwa ni kwa kuwaziwa na watu hapo usingefika. Watu hawakuwazii mazuri. Yaani watu wanakuwazia vibaya, wakiwemo na wapendwa humo humo makanisani. Hivi unaweza kukaa hapa na mpendwa Mungu ibada ukafikiri huyu ananiombeaga huyu. Mimi nakwambia maombi ya watu yangeletwa hapa akifungulia kama kibweta hii pipe. Wengine wanayowawaziaga na kuwaombea wenzao, yani hapa wangekimbia. Hawakuwazii mazuri hata kidogo. Na wengine ni furaha yao tu wangesikia mwenzake ameanguka. Alafu akianguka mtu utashangaa, ambaye alikuwa anamwazia basi mimi yule nilimuona tu kwamba yule afiki mbali. Alimuona tu. Ukimuuliza ulipomuona tu ulichukua hatua gani? Ulifunga kavu tatu. Alikula alishiba mpaka na kitambi kisichokuwa na utaratibu kilitoka. Wewe hujawahi kusikia mtu ameanguka alafu mtu anasema mimi yule nilimuona tu, nijua hatafika mbali. Wangapi leo kusikia? Sijakuuliza nani. Alimuona tu. Sasa ukimuuliza kama ulimuona ulichukua hatua gani? Kama humtakii hivyo. Hakuchukua hatua yoyote, hata masaa 12 tu akufunga. Kama Mungu mimi naona huyu atafika mbali, akafunga. Mungu msaidie, mtie nguvu, muimarishe, zifanye hatua zake kwa thabiti. Maana Mungu ninaona sasa, sijui kama ni mimi tu ninaona, ila mimi Mungu naona huyu afiki mbali, naomba msaidie. Hakuwahi. Ila mtu akianguka tu ndo utasikia wana wazee wenzao mabaya. Mimi yule niliona tu, nilikuwa najua tu ile atafika mbali. Ndio hao wapendwa wengine. Ila nyinyi mmekaa vizuri, Mungu awabariki.